Mnatambua Kristo Yesu kama nani?
Asante sana. Kristo Yesu munamtambua kama nani? Mpe maiki yule. 3:49 Qur'ani baba.
3:49 Qur'ani. Yaani Qur'ani ni dawa.
Kabisa.
Jamaa aliposikia aya akakaa mwenyewe akatulia. Hii ndio hatari. Inasema hivi. 3:49 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Anzia 45 Asante.
na 5 ili aweze kuelewa vizuri.
Kuelewa zaidi.
Aya yake 45 inasema hivi. Kumbukeni waliposema malaika.
Mpe maiki. Ujumbe ililetewa Mariam na nani?
Na malaika.
Na hapa tunaambiwa malaika anazungumza na Mariamu, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Inasema kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu,
e Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume. Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anatuma malaika. Malaika anakuja kwa Mariamu, anaambia ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupatia habari njema, sawa?
Sawa.
Anakupatia mtoto bila mume, sawa?
Sawa.
Yesu hakuwa na baba, sawa? Alikuwa na nani? Na mama, sawa? Haya, twende baba.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu
Mpe maiki. Bali ni neno iliyotamkwa na Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, sawa? Haya, tuendelee baba.
la kukwambia zaa ukazaa pasi na kuingiliwa.
Mpe maiki. Mariamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu zaa pasina kuingiliwa, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Mpe maiki. Yesu ni Masihi, si Masihi?
Masihi.
Anaambiwa Mariamu jina lake ni Masihi Isa mwana wa nani? Qur'ani imesemaje? Rudia andiko baba.
Anasema mwana wa Mungu.
Tunafuata Qur'ani vile inatuambia.
Aya, turudie sio?
Hey!
Tuanze aya 45.
Hey!
Inasema kumbukeni waliposema malaika, e Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Hey! Hey! Ndio. Hey! Hey! Hey!
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Mpe maiki. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, sawa?
Sawa hapo.
Kwani Mwenyezi Mungu alikosea akisema Isa ni mwana wa Mariamu?
Hakukosea.
Asante sana. Shuka 45, 49 sasa.
Aya yake 49, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey! Hey! Mpe maiki. Mungu anatuambia atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, sawa?
Sawa.
Yesu ni mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Hivyo ndio tunamtambua Yesu.
Mmetambua hivyo? Okay, sawa. Hata sisi tunajua Kristo Yesu alizaliwa ni Mariamu na ni mtoto wa Mariamu vyenye mmesema, na vyenye umesema ukweli alikuwa akuja hapa duniani juu ya wana wa Israeli, lakini wale wa Israeli wakamkataa.
Ndio. Kabisa. Oh.
Unaona, ndio sisi pale tukapata nafasi ya kuokolewa.
Oh, sisi wa Afrika tukapewa nafasi.
Sisi Afrika ya
Yaani free kick. Tukapewa free kick. Oh, asante sana. Sasa wapi sisi tukapewa free kick, wana wa Israeli wakakataa, alafu sisi wa Afrika tukapewa free kick.
Saa hii siwezi kukwambia juu ni mambo ukweli iko kwa Biblia, ni vile si ninasahau kidogo, lakini ukweli ulioko ni kana kwamba Wanaisraeli walimkataa Kristo Yesu.
Wana wa Israeli walimkataa.
Wakasema huyo ni mtoto wa Mariamu tu, hivi Korani yenu inasema, si sawa?
Oh, hebu mpe maiki yule tuone kama wamemkataa.
Lakini
11:25 Mathayo baba, tuone kama wamemkataa.
11:25 Mathayo. Acha nifikie kitabu cha Mathayo 11:25.
Ama ni 24. Akatumwa kwa wana wa Israeli peke yao.
15:24.
15:24. 15:24 kitabu ni cha Mathayo. Acha nifikie mwalimu wangu 15:24 Mathayo.
Anzia 21.
Apate raha duniani. Inasema Yesu akaondoka huko.
Mpe maiki. Tunaambiwa Yesu akaondoka huko, sawa?
Sawa.
Hatujui mahali gani aliondoka. Wacha tupate mafunzo. Twende baba.
Akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Mpe maiki. Tunaambiwa aliondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni, sawa?
Sawa.
Sidoni na Tiro ni hapo Nairobi ama na huko Israeli?
Kwa Israeli.
Oh, sawa, twende baba.
Inasema hivi. Natazama mwanamke Mkananayo mipaka ile akamtokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi.
Mpe maiki. Pale Kananayo alipoenda alikutana na mwanamke ambayo ni Mkananayo, sawa?
Sawa.
Huyu Mkananayo alikuwa jirani ya Waisraeli, sawa? Walikuwa Gentile, sawa?
Yeah.
Sasa huyu mwanamke akawa anamuomba Bwana Yesu ili aweze kusaidiwa kwa sababu yeye si Myahudi. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Ni Mkananayo. Tuangalie kama Yesu alimsaidia huyo Mkananayo. Kama amemsaidia, ina maana mimi na wewe pia tutapata usaidizi. Na kama amekataa, ujue hatujui mimi na wewe.
Sawa.
Twende baba.
Akampazia sauti akisema,
Yule mwanamke akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana
unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Mpe maiki. Yule mama anaomba Yesu, anasema ewe Yesu mwana wa Daudi, naomba unisaidie kwa sababu binti yangu amepagawa sana na pepo, sawa?
Sawa.
Yule mwanamke alikuwa na shida, hakuwa na shida?
Alikuwa na shida.
Kama hakuwa na shida, Yesu anafaa kumsaidia au akatae?
Ilifaa msaidie.
Asante sana. Twende baba.
Inaendelea kusema hivi, andiko lake la 23, wala yeye hakumjibu neno.
Iseme baba. Mpe maiki. Yule mama aliomba usaidizi Bwana Yesu, sawa?
Sawa.
Yesu anafaa kusaidia yule mama au hafai?
Anafaa msaidie.
Yesu lakini alifanyaje?
Alikimya.
Alinyamaza. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Yani kwa lugha laini alimlenga.
Alimlenga.
Inasema hivi, naye wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, akisema, mwache aende zake.
Mpe maiki. Walipoona wanafunzi wa Yesu, Yesu amenyamaza na yule mama anaomba, wale wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu, sawa?
Sawa.
Na Bwana Yesu akawaambia wacha aende zake, sawa?
Sawa.
Kwa nini amesema wacha aende zake? Wacha Biblia itusomeshe.
Inasema kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa maana Mpe maiki. Yule mama anaomba usaidizi na Bwana Yesu anaambia yule mama anapiga kelele nyuma yetu, sawa?
Sawa.
Yule mtu anaomba usaidizi, anafaa kusaidiwa au anafaa kukemewa, aambiwe akona anapiga kelele?
Anafaa asaidiwe.
Asante sana. Lakini Bwana Yesu akanyamaza, wanafunzi wakamwendea, akasema wacha aende zake kwa sababu anapiga nini?
Kelele.
Haya, twende baba.
24.
Hey!
Akajibu akasema,
Sikiza Yesu anasema nini?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey! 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 Mpe maiki. Ndugu yangu, Yesu anamwambia yule mwanamke, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Sema. Waisraeli, alikuwa kwa Waisraeli.
Alitumwa kwa Waisraeli, sawa?
Sawa.
Na mwanamke alikuwa Mkananayo na alikuwa na Bwana Yesu, sawa?
Sawa.
Alimkataa kumsaidia, sawa? Akamwambia wewe unapiga kelele nyuma yetu, nenda zako. Na akamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ni sawa hiyo.
Ngoja kidogo.
Sio
Kwa nyumba gani?
alitumwa kwa Wanaisraeli ndio nikwambia.
Okay, mimi na wewe ni Waisraeli.
Hapana, lakini sasa hivi kwa Waisraeli ndio wale Waisraeli walikataa Yesu na sisi sote tuko
Ati mimi na wewe ni Waisraeli.
kwa damu ya Yesu Kristo alimwagika.
Huko tusiende, huko ni mbaya. Ustad, nani atapanda? Haya ustad. Karibu, uko sawa?
Swali hajauliza.
Haya, mpe mic aulize swali. Ndugu yangu, uliza swali. Kwa nini ni Waislamu mnavaa kanzu na nyinyi sio Yesu?
Kwa nini wake zenu wanavaa mabuibui na wao si Maria? Ni swali.
Mnaoa wanawake wengi.
Asante sana. Kwa nini nyinyi Waislamu munaoa wanawake wengi? Ustadh Hassan Kariuki. Kwa nini munaoa wanawake wengi na wenzetu wanaoa moja tu? Kwani hamshibi? Karibu sana.
Yaani anakaa na mmoja kama roho. Maana roho ni moja peke yake.
Kwani Waislamu kwani hamshibi mnaoa wanawake wanne ya nini?
Ikitoka roho ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Karibu sana Ustadh Hassan Kariuki, nafasi yako.
Naam. Sikuwa ni vizuri naona.
Kamera man.
Ngoja nikuje hapo nimuone mzuri.
Umpate kwa njia nzuri.
Habari yako?
Nzuri.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina sikujui mimi.
Kwa majina mimi naitwa John Musyoka.
John Musyoka. Karibu sana Musyoka. Swali lako ni mzuri na linafaa kujibiwa kulingana na vile umeuliza, ama sivyo? Kabla sija kujibu pia nataka kuuliza kitu kidogo na mimi pia niweze kufahamu ndio niweze kujibu sawa sawa.
Kwani umeuliza swali ngumu ama ni mbaya?
Hujauliza swali mbaya na si ngumu.
Okay.
Nataka kabla sijaijibu, kwani kule upande wenu mnaoa wake wangapi?
Unafaa kuoa mwanamke mmoja.
Unafaa kuoa mwanamke mmoja. Ni Mungu amesema ama ni wanadamu wamejipangia?
Ni Mungu.
Wapi?
Katika maandiko.
Yes, maandiko naweza soma kidogo?
Hiyo yote mnajua juu naona hata maandiko ya nini mnajua.
Useme najua.
Mnajua ukweli.
Sio kila kitu tunajua.
Sio mara kitu turudie kurudia.
Sio kila kitu tunajua.
Ukweli uliopo ni kana kwamba Mkristo awe na mwanamke mmoja, na tunasoma hivyo kwa Biblia yetu.
Wapi? Nataka kuona hiyo andiko.
Nataka kuiona.
Nataka kujifunza leo.
Sasa itanibidi niende kwa nyumba nikifika nitakuletea.
Sasa itabidi aje uende kwa nyumba, na hii ni kitu ambayo unajua na umeoa na unaambiwa, nyinyi mmeambiwa muwe mnaoa mke mmoja.
Hapana, sikuambiwa, hata mimi nasoma mwenyewe kwa Biblia, nikaona inafaa mwanaume awe na bibi moja.
Kuna nabii ambaye waliotangulia alikuwa na mke mmoja.
Ati nabii.
Wale manabii walitangulia, si unawajua? Isipokuwa Adam peke yake ambaye aliumbwa akaumbiwa Hawa. Kuanzia kwa Nuhu kuja kwa Ibrahimu, kwanza yule anajulikana zaidi. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi?
Tutoke huko mambo ya zamani, tuko hapa kutoka kwa Kristo Yesu.
Hatuwezi toka. Ngoja kidogo. Kwani si tumeambiwa tujifunze kwa manabii?
Yote hiyo tunajifunza, lakini si Kristo Yesu alipokuja hapa duniani alikataa hiyo mambo ya zamani, akaleta mambo mengine mpya.
Wapi alikataa?
Si unaona hata maandiko kuna ile ya zamani.
Wewe kidogo nataka kuona hapo Yesu alikataa mambo ya zamani akaleta mambo mengine yake. Kwa sababu wewe si umeoa.
Nimeoa, mimi niko na bibi mmoja.
Na unamfuata Yesu ama unamfuata Muhammad?
Namfuata Yesu.
Yesu alioa.
Hapana.
Sasa wewe unamfuata Yesu na hakuoa na wewe umeoa, kwani ulitoa wapi hiyo amri?
Yesu ni Kristo, ni Mungu. Unajua? Sasa nikwambie. Mungu ni tatu, kuna Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Nao wote wanafanya kazi wakiwa kitu kimoja. Na ati
Naongea na wewe. Ate Mungu ni wa ngapi?
Mungu ni tatu, utatu.
Utatu.
Sijasema Mungu ni tatu.
Haya, wa kwanza anaitwaje?
Tuseme Baba,
Mungu Baba.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyu Mungu Mwana ni nani?
Baba ndiye muumba mbingu na mbingu.
Nauliza. Huyu Mungu Mwana ni nani?
Kristo Yesu.
Na kuna Mungu Baba.
Unashika hapa, unaona hapa? Maana imevunjika.
Sasa kati ya Mungu Mwana na Mungu Baba, bosi nani?
Unaleta kwa mwalimu hivyo.
Sijui tunasanganyika wapi, sijui kwa nini ulielewa ndio
Kaa sawa.
Mimi nataka kuelewa.
ninaongea.
Kwa sababu wewe umeniambia Mungu ni watatu ndani ya moja.
Mungu ni utatu ndani umoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wao wote wanafanya kazi kitu kimoja, kitu kimoja.
Asante sana. Wanafanya kazi kitu kimoja. Okay. Huyu Mungu Mwana ni yule alikuwa amekufa.
Mungu akufe.
Je, Yesu, kwani Yesu si ni Mungu Mwana?
Mungu, Kristo Yesu ni mwana na alikufa ile ndiye tuweze kukumbali.
Ngoja kidogo. Mungu anakufa.
Nakwambia Mungu akufe.
Na huyu Mungu Mwana si alikufa?
Si ati ni kukufa, alikufa ukweli, lakini alikufa kwa sababu, ngoja nikwambie, alikufa, lakini alikufa juu ya wale walienda kwa yani walikuwa wamekufa wakati wa maji ya Noa na wengine hapo.
Alikufa kweli ama? Haya.
Ndiye aende kule kuzimu, hata huko awaambie neno la Mungu waweze kumbali na waokolewe. Mungu ni wa wale waliokufa na walio hai, wote waliumbwa na Mungu.
Kwa hivyo lazima kwanza Mungu akufe aende kuzimu.
Hapana, sijasema kwanza ni lazima akufe.
Na huyu Mungu Mwana si unasema alikufa?
Si nimekwambia kenye kilifanya akufe.
Sasa okay, huyu Mungu Baba yeye ameshaikufa hata siku moja?
Baba hajakufa na hatakufa.
Kwa nini sasa usimfuate huyu Mungu Baba ambaye hakufi, uachane na Mungu Mwana ambaye anakufa?
Sijasema Yesu anakufa. Nakwambia alikufa juu ya aende kule akawapelekee neno la Mungu, ndio
Awapelekee akina nani sasa?
wale walikuwa wamekufa zamani.
Aende apelekee watu wa kaburini maneno. Kwani watu wamekufa wanaongeaga?
Kwani neno na peano na kuongea.
Ndio mimi nasema hivi, mtu kama amekufa, hata kumpelekea maneno, hata apelekewe na nabii, atasikia na amekufa.
Sijui kama unaelewa mtu anakufa hii mwili, lakini roho inaendelea kuishi.
Sasa wakati alikufa Mungu Mwana alikufa kiroho, kimwili?
Alikufa kimwili, hakukufa kiroho.
Kwa hivyo roho yake haikukufa.
Ndio alienda naye huko.
Nini maana ya kufa? Hebu tueleze kabisa ndugu yangu. Nataka kujua kutoka kwako.
Sasa sijui kama utanijibu swali yenye nilikuuliza ama tu kwanza turuhusu kwa
Turudi kwa swali. Wewe ndio umenipeleka. Hapana, wewe ndio umenipeleka huko. Wewe turudi kwa swali, sawa?
sawa.
Turudi kwa swali la kuoa wake wengi. Tuache kuruka huko, twende huko, twende huko. Turudi pahali swali iko, sawa?
Sawa.
Wewe umeuliza kwa nini Waislamu tunaoa wake wengi, sawa?
Sawa.
Ni Mungu ndiye ametukubalia tuoe wanawake wengi. Lakini si kuoa vile unafikiria wewe. Sikia kitabu yetu vile nasema. Korani 4:2.
4:3.
3.
Sura ya 4 aya ya 3 Qur'ani.
Nasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Ehe. Naam.
4 aya yake ya 3 inasema hivi: Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutokuwafanyia uadilifu wanawake.
Nasemaje? Ehe. Naam. Ehe.
Basi oeni mnao wapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Aha. Ehe. Ehe. Wawili
au watatu au wanne tu.
Ehe. Au wanne tu.
Huyu anaangalia sema, kumbe Qur'ani imesema kweli.
Haya. Hebu mpe maiki.
Alikuwa akisikiliza mambo lakini hajawahi ona, hajaamini. Naisoma tena, inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutokuwafanyia uadilifu wanawake.
Rudia tena. Ehe. Ndio. Aha. Aha.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Aha. Ndio. Aha. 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 Aha.
Na kama mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu, basi oeni mmoja tu, baki na kamoja.
Aha. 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 Mpe mic. Korani inasema, sijaenda kwa Biblia bado, ni kwa Korani tu.
Sawa.
Sisi tunaambiwa sisi Waislamu, ikiwa una uwezo unaweza oa wanawake wangapi? Ongea na mic. Kama una uwezo unaweza oa wanawake wangapi?
Nimesema wanne, sikani
Wanne.
Lakini kama huna uwezo ukae na ngapi?
Moja.
Moja. Unajua ni uwezo gani unasemekana hapo na Mwenyezi Mungu?
Unajua mimi siamini hii Korani yenu ni inaongeanga ukweli ama saa ingine inaongea uongo. Sasa
Korani hakuna siku Korani imeshaiongea uongo hata siku moja. Na hakuna uongo yoyote unaweza pata ndani ya kitabu cha Korani.
Na kwani Mungu anadanganyana?
Amedanganya vipi?
Kwa Biblia kwa Biblia anakataa mwanaume kuwa na wanawake wengi.
Naomba hiyo andiko unasema Mungu amekataa kwa Biblia mwanaume sio wanawake wengi. Hiyo andiko naihitaji. Kama vile mimi nimekutolea kwa Korani, tolea kwa Biblia niambie katika aya hii Mathayo, Zaburi, Mungu amesema usioe mwanamke zaidi ya moja. Kwa sababu nyinyi huwa mnadanganywa vitu na mnasema oh, ukiambiwa na pastor kwambia hivi unakubali, ujisomei wewe mwenyewe. Hakuna, hebu niangalie mjomba, niangalie. Hakuna andiko yoyote katika Biblia nzima kuanzia Genesis 1:1 mpaka Revelation 22:18 inasema usioe mwanamke zaidi ya moja. Na kama liko uniambie.
Liko bwana. Hata nikupe
Nipe.
Sio sahihi nimekwambia.
Sio sawa. Kwa hivyo una andiko.
Lakini kama una simu ungeuliza mchungaji, mwambie mchungaji, wapi kwa Biblia tumeambiwa tuwe na mwanamke mmoja? Hata kujibu na wewe utatoa andiko tutasoma.
Hebu nikurudishe nyumbani kidogo. Kwa mic. Wewe.
Yes, tuendelee.
Hebu nikurudishe kinyumbani kidogo kabla sienda kwa vitabu. Kabla wazungu hawajakuja. Katika desturi za Kiafrika, niambie kabila yoyote ya Kenya walikuwa na wao mke moja. Niambie moja.
Hakuna tu, hata babu yangu alikuwa na saba, lakini hiyo unajua ni mila ya binadamu.
Ni mila ya binadamu. Kumbe tangu zamani wale babu zetu walikuwa na wao wake zaidi ya ngapi?
Sasa hapa ina hivyo kama
Na wewe kilichokataza usioe zaidi ya moja ni nini?
juu Kristo Yesu anakataa.
Hakuna bali amekataa, na kama amekataa nataka andiko. Hiyo ni ile umedanganywa na ukaweka kwa mfuko. Hakuna pahali imesemekana. Sikia Musa huyo 21:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 21:15. Acha nipate 21 andiko lake la 15 Kumbukumbu la Taurati. Inasema ukiwa mtu una wake wawili.
Mpe Musa anasema ikiwa mtu kama ako na wake wangapi?
Wawili.
Nani huwa anaongea?
Ni Musa.
Musa nabii wa nani?
Wa Israeli, wa Mungu.
Amedanganya.
Hapana, tuendelee.
Kumbe hata wakati ya Musa watu walikuwa na wake mke zaidi ya ngapi?
Wawili.
Wewe unasema Yesu anasema wewe mke ngapi?
Moja.
Lakini una nini?
Andiko liko.
Liko wapi?
Liko tu, acha nikutafutie polepole.
Tafuta kwa simu. Wewe Google. Mtangoja. Hakuna andiko yoyote Biblia nzima inasema uoe mke usioe mke zaidi ya moja. Mpe huo mwingine wa pili. Mwalimu, kitabu wewe tafute mpatie huo ndugu yangu.
Kuja pande kwanza nione kama tuko wengi ama tuko maana tuelewe kabisa, tukiwa wengi najua tuko wengi.
Haya, mpatie microphone.
Nakupa mic.
Habari yako kakangu?
Niko salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kagiri.
Kagiri. Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Sijui una swali ungetaka kujua kwa Waislamu?
Niko na swali moja tu.
Uliza tu.
Isa alikuwa mtoto wa Mariam. Sasa nauliza, Muhammad alikuwa mtoto wa nani?
Alikuwa mtoto wa Abdallah. Alikuwa mtoto Muhammad bin Abdallah bin Abdul Wahab.
Abdallah. Aya. Aya, sawa kweli hiyo. Sasa niulize, huyu Abdallah alikuwa Mungu ama?
Shukran. Inatokanga?
Abdallah hakuwa Mungu. Alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi.
Kweli?
Naam.
Alikuwa nabii ama
Hakuwa nabii?
Alikuwa nabii? Kwa sababu nasema Muhammad inaamini Muhammad.
Ha?
Sema Islam naamini Muhammad.
Sisi tunamwamini Muhammad mtume wetu na tunaamini manabii hao wengine wote. Na manabii wengine wote tunawaamini. Yesu tunamwamini, Ibrahimu tunaamini, Isaya tunamwamini, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Nuhu tunamwamini. Wote ni manabii tunawaamini. Hii ndio nyinyi ndio muamini manabii, mnaamini nabii moja, wao wengine wote ikifika kwa Muhammad mnamweka kando.
Haya. Mama alifanya kazi gani katika kukua karibu na Mwenyezi Mungu ndio tujue yeye akuwe mtume wa Mungu?
Mwalimu wangu ni kwamba amepita pita kwa mama nani pale.
Ameshapita.
Akawekewa kwa ile kikombe. Akaburudika.
Akaburudika.
Kwa hiyo ako ndani ya burudani.
Ako burudani. Kama alipita kama
Sikuja kuwahubiria siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu. Anasema tubadilishe hiyo wa kwanza 7:2. Anasema tubadilishe hiyo, naona itanipeleka mahali ambapo sitaweza kujitoa. 7:2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Haya ndio ndugu yangu.
Hapo kwanza alikuwa amesema nini?
Paulo
Ameongea mambo ya wanawake wengi ama ameongea mwanamke mmoja?
Paulo ni Mungu.
Paulo si Mungu.
Sasa utasikiza Paulo ama utamsikiza Mungu?
Si alikuwa mtume.
Mtume wapi? Andiko naomba andiko Paulo alikuwa mtume.
Paulo alikuwa mtume wa Mungu.
Naomba andiko hilo Paulo alikuwa mtume.
Sasa kukataa bure. Unaona sasa mnakataa kuna
Sijakataa, tunakuuliza hivi, hawa watu wanatusikiza mimi na wewe ili wapate faida. Wakitoka hapo wakienda nyumbani, wao wameenda na faida. Sasa wewe unasema Paulo ni mtume. Mtolee andiko uniambie andiko hili linasema Paulo alikuwa mtume.
Unamaanisha tusisome hiyo mambo ya Paulo ameandika hapo?
Paulo, kwa nini nisome maneno ya Paulo? 3:7 Warumi.
Kitabu cha Warumi 3:7. Warumi 3 andiko lake la 7.
Ndio mimi nakataa maneno ya Paulo.
Inasema hivi, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu
Ubaya. Ya
ya uongo wangu.
Mpe. Paulo mwenyewe anakiri, anasema yeye ni nani?
Ati umesoma wapi? Acha nisome.
Soma, Haya, soma tu mwenyewe baba.
Lakini mnadanganya. Wapi? Lakini ikiwa kweli ya Mungu.
Soma kwa nguvu, watu wasikie. Wewe unasoma kisirisiri kimoyomoyo. Usome kwa nguvu. Ama hiyo maiki haiongei? Inaongea?
Sasa hapo ulikuwa unasema
Usome. Mbona hutaki kusoma? Mbona hutaki kusoma? Umesema utajisomea. Ukasema mimi nasema utasoma uongo. Nikakwambia wewe usome, si usome.
Si uongo. Lakini
Si lakini soma.
Si uongo, lakini hivyo amesoma ni sawa. Nimesoma hivyo.
Aje? Aje? Paulo lakini yeye ni nani?
Hiyo werevu wenu ndio inafanya yani nini Biblia kitu kama
Unaona sasa, unaona hii ndio shida yenu. Hii ndio shida yenu. Kwa sababu Irudie tena.
Wacha nirudie. Naona anajaribu kuziba ziba viraka.
Hawezi ziba. Maneno ukweli haufichiki.
Wacha
Hata ukijaribu kuficha namna gani, ukweli utatokea tu.
inasema hivi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu.
Kwa sababu Mpe.
Anasema tuendelee.
Endelea hata wapi?
Kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahubiria kuwa ni mwenye hekima, kuwa ni mwenye dhambi?
Mpe maiki.
sema.
Paulo lakini anasema yeye ana nini?
Kuna kile alikuwa akiongea hii mambo ya uongo wake, lakini nataka
Uongo wa nani? Uongo wa nani?
huyo Paulo.
Alikuwa na nini?
Kwanza nijibu kwenye nimekusikia.
Ndio nakuuliza. Paulo anasema yeye ni nini?
Mbona tumesumbuana sana na hii swali? Si nimetoa jibu tu wewe.
Nakwambia hakuna, ngoja kidogo.
Leo nimesoma kwa Biblia akasema
Ni mrabu kidogo.
Nimekwambia hivi. Hakuna pahali popote katika Biblia nzima inasema uoe mwanamke mmoja. Hiyo ni uongo wa hadharani.
Hiyo ni uongo nimesoma kwa Biblia.
Ni uongo wa hadharani. Haya ni maneno ya Paulo. Wewe Paulo, ngoja kidogo.
Hata wewe unataka.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Paulo alikuwa na bibi. Paulo alikuwa na bibi.
Hapana.
Sasa kufundisha nini mambo ya bibi na yeye alikuwa hajaoa? Paulo mwenyewe hana bibi.
Na nimeona niuliza mbaya.
Basi.
Lakini kama nimekosea niulize ingine.
Haya, uliza swali lingine basi. Uliza swali lingine. Uliza lingine.
Sijaridhika hiyo nimeuliza, lakini ni sawa tu.
Haya. Hebu Waislamu inue mikono nione.
Sijui kama ziko. Unajua hiyo type sio? Hizo ndogo ndogo ya kuweka kwa radio. Shika. Ni hizo. Weka waya kabla kama enda acha nitaweka waya. Enda. Enda huko alafu mimi sitamalizana na ukaka kuna swali nzuri sana. Daniel. Naam. Lakini acha niwasalimie hao alafu nimalizane na habari yako bro.
Niko salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa George Maina.
George.
Na wewe je mwenzangu?
Mimi naitwa Qasim. Keti tu. Karibu sana kwenye mkutano.
La haki. Asante.
Ni mkutano wa Kiislamu, lakini tunakaribisha watu wa dini zingine, hata wale hawana dini, wale pia wanafuata dini ambazo wanaamini kwa kitabu, tunawakaribisha.
Ehe. Ehe. Shukran.
Mpeo mwingine pia. Pumzika tu, nilikuwa nataka kusalimia. Kaa chini. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Ni wote wawili mmeamua kusimama sasa.
Kwa sababu umesimama, pia mimi nitasimama. Tukue katika level moja. Na naomba niongee kwa Kiingereza sababu hiyo ndio nimezoea. Kindly. I'll use English because I'm used to using English.
No problem. No, yeye anaongea na msomaji.
Kindly.
Haina shida utaongea Kiingereza, lakini haina shida kukaa kwa mkutano, ndio sheria tu ya mkutano wetu kwamba wageni wakiitwa, unajua ukiingia kwa nyumba ya mtu wewe uamui vile unataka, ni yule mwenye nyumba ndo atakwambia karibu, keti hapa ndo kiti. Hawezi ingia kwake kwambia mimi nataka bedroom. Ama mimi nataka kusimama, siwezi kaa hapa, lakini wewe ni mgeni, wewe tumekukaribisha. So keti tu, feel free, kaa chini.
Lakini okay, fanya hivi, pia wewe kaa chini tukuje tujadiliane katika
Hiyo inamaanisha sasa nikuje kwa nyumba yako, lakini hapa ni kwangu, kwa hivyo si ukae tu.
okay. Haya, hivi kwa sababu tu ni kujua imani ukubali, kwa sababu ni kujua, si ati issue ya kukaa chini, ni kujua tu.
Haya sawa, mpe huyo. Haina shida, mpe huyo, mpe huyo mwingine. Haya, mpe Daniel. Pumzikeni basi, ikifika kwenu mtasimama. Pumzikeni saa hii. Si hamna mic, kama mnasimama hata kama hamna mic. Si mlikuwa mmeketi chini pale? Hii mpya leo. Sijui leo. Hata sijui kama ni mafundisho ya Yesu ndio kwa hivyo ama nini, lakini I will come to that later. Okay, Daniel, katika swali ambalo ulikuwa umeuliza hapa, mimi nikiwa nimekaa hapa chini nikisikia ilikuwa ni mambo ya kuoa. Si ndio?
Ni John sio ndani.
Daniel, ni John, wewe unaitwa John. Okay, John, ilikuwa nikuuliza mambo ya kuoa, si ndio? Mwalimu amekutolea andiko kwa Kumbukumbu la Torati kwamba wakati wa Musa Mungu anajua na ameweka sheria kwamba mtu akiwa na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hivyo wakati wa Musa na ni Musa anasema na kwa Kumbukumbu la Torati wake ni wangapi? Sasa Paulo alikujaje kupinga akasema wawe ni mmoja? Ama walikuwa wametumwa na Mungu tofauti?
Mungu mwenye alituma huku ni mwanaye Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye aliuliza hiyo mambo, hata Musa akafuata. Hata Paulo alikuwa hata ile ya Yesu alianza hapa duniani.
Na hii ya Musa ilianza na nani? Ama ilitumwa na nani?
Ya Musa ilianza na Mungu mwenyewe.
Yesu alikuwa anafuata ya Musa ama alikuwa anapinga?
Yesu hakupinga ya mambo ya Musa, alikuwa amefuata, lakini mambo ya wanawake hiyo alipinga.
Alifuata. Mpe tumuulize. 5:17 Mathayo.
5:17 Mathayo.
Anafuata mambo ya Musa lakini ya wanawake hiyo alipinga, sio? Twende tuone.
Inasema hivi, Mathayo mtakatifu namna ilivyoandikwa.
Iseme. Alafu kuna maji, mpatieni maji kaka mwingine pia yuko hapo chini yako.
Maji ndo hizi ziko kwa wingi,
Wape maji, wakichoka kusimama wanywe maji, wakae taratibu.
mnakunywa tu maji tu mkiwa mmesimama.
Mpe.
Unajua kuna sehemu nyingine utaambiwa kikaa kwa hizo viti ya Waislamu utasilimu bila kujijua, labda ndio hiyo tu imani, so unafaa uelewe.
Oh. Nishakupata.
Hiyo unaelewa tu. Inasema hivi, angalia hapa,
Wanaambiwa ukikaa kwa kiti ya Waislamu unaweza silimishwa bila kujijua.
bila kujijua.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kukaa.
Inasema hivi, msidhani
Nimeelewa sasa. Sema, so, si ubaya, najua ni belief. Kwa hivyo si ubaya, najua. Si kila mtu ana belief yake. Ni wewe ndio una belief ukikalia hapo utasilimishwa. Twende.
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Iseme. Yesu anasema msifikirie kwamba mimi nimekuja kutengua Taurati au manabii. Twende.
La, sikuja kutangua bali kutimiza.
La, mimi sikuja kutengua, bali kazi yangu ni to fulfill, kutimiliza. Je, ilikuwa ni nusu ama ni yote? Endelea.
Kwa maana
Kwa maana Yesu anasema
amin nawaambia,
ukweli nawaambia, na nini zifanyeje?
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Wala nukta moja ya Taurati hata mpe.
Anayo
Tayari uko nayo.
Kama anakuja kutimiza, kivipi aje kubadilisha tena na kufanya ikuwe mmoja? Ama atakuwa amesingiziwa, si yeye ndo aliyebadilisha, ni mwingine. Yeye anasema mimi nimekuja kufuata mafundisho ya Musa yote, hata moja haitatoka wala mpaka mbingu na ardhi ziondoke. Si wakati mimi niko hai, hata mimi nikienda mpaka kiyama haitabadilika. Nani alimpea authority ya kubadilisha?
Hakupewa authority ya kubadilisha, lakini unajua mambo ya wanawake ile sawa, mambo ya wanawake sio ile, sio neno la Mungu.
Ngoja kidogo usiondoke ndani. Ni neno la Mungu kwa sababu siko kwa Torati na ni sheria.
Ni sheria, lakini mbona yeye alifundisha wanafunzi wake kana kwamba mtu awe na bibi moja asiwe na wawili, sawa?
Sasa yeye mwenyewe alioa.
Yesu Kristo anaoa na ni Mungu. Mungu anaoa?
Sasa Mungu anakufa?
Hapana.
Sasa mbona unaamini alikufa msalabani na ni Mungu?
Nimekwambia kifo chake penye alikufa.
Hautaniambia kitu. Umeniambia tunaongelea mambo ya kuoa. Umeniambia mambo ya kufa, umeniambia saa ngapi? Hebu ngoja nimpe brother. Naona ameshasimama, labda anataka kwenda mara moja kabla hajaenda niongee naye kitu mbili.
huyu
Mpe mic. Ama mlikuwa mnaongea mambo yenu. Habari yako?
Nzuri.
Huyu ameniambia sasa anaitwa John. Wewe ndo Daniel?
George.
George.
Samahani kuniambia jina lako.
Qasim. Unaweza sijui kama unazitamka lakini Qaf, Qa, Qasim. Ama sema Kasim basi.
Basi.
Kasim itakuwa rahisi. Ukitamka vile inafaa kutamka ni ngumu kidogo.
Qasim.
Umejaribu. Qasim.
Okay.
Karibu sana George. Sawa?
Nashukuru.
Okay. Tumeweka hii mkutano hapa kwa ajili ya kuondoa misconception ya wasiokuwa Waislamu kuhusu Uislamu.
Ehe.
Watu wanasikia Uislamu ni hivi, Uislamu kwa media, Uislamu wapi, wanaelewa vingine. Tunataka watu wajue Uislamu kutoka kwa Waislamu wenyewe na kutoka kwa vitabu vya Waislamu. Tukanunua hizo spika, tukanunua vitabu, tukaweka hizo meza chini na tukapatia watu nafasi ya kutuuliza maswali free. Wao wana belief gani kuhusu Uislamu ama wanaelewa nini kuhusu Uislamu, ili sisi tueleze sio hivi, hivi ndio Uislamu inasema. Kwa sababu siku hizi hata kuna Wakristo wanasoma Qur'ani kwamba wanajua, wanajifanya kama wanaelewa zaidi. Lakini ukuja kwa meaning sahihi ya Qur'ani utaona vile wanaelezea na vile meaning iko ni different. Sasa tunapeana nafasi ndio mtu aseme hao walihubiri wakaenda zao, hata hawakutuacha tuulize. So nataka watu waulize swali. Sisi belief yetu inajulikana, tunaamini manabii wote kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Yesu, mpaka Musa, mpaka Ibrahim. Tunaamini Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu ni mmoja, ako na nafsi moja, si Mungu wa nafsi tatu, Mungu wa nafsi moja.
Ehe.
Hazai, hazaliwi, hana mshirika, hana msaidizi. The all living God peke yake anaishi milele, everlasting. Huyo ndo Mungu ambao Waislamu wanamwabudu. Katika Uislamu haumwabudu Mungu vile wewe unataka, unamwabudu Mungu vile yeye ameamrisha. Akisema msujudu tunasujudu, akisema mwende mahali fulani tunaenda mahali fulani, akisema msiabudu kuelekea direction fulani hatuabudu kuelekea direction fulani, akisema direction fulani tunaelekea direction. So sisi Katika Uislamu maana yake tuna submit kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema na mtume wake anatufundisha. Swali lako sasa George, wewe ulikuwa nayo labda.
Asante kwa fursa hii.
Sasa karibu.
Kabla nijibu swali, ningependa kuguzia kidogo tu mada ambayo mlikuwa mnaiguzia na ndugu yangu. Niseme ya kwamba andiko ulilolisoma linasema ya kwamba Yesu hakuja kubadilisha Torah, ila amekuja kutimiza. Na maana yake kwa Torah imeandikwa ya kwamba watu watatoa mbuzi na watatoa kondoo, ila Yesu alivyokuja, na imeandikwa kwa Biblia, akakuwa mwana-kondoo wa Mungu aliyetolewa, mwana-kondoo wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo ndivyo sisi tunaamini kama Wakristo. Kwa hivyo Yesu imeandikwa ya kwamba yeye ndiye kichwa cha kanisa, nayo kanisa ndio mwili. Yeye ndio bridegroom, na yeye ndio bridegroom, nayo kanisa ndio bride. Unaona? Kwa hivyo kuna ule uhusiano wa Mungu na wanadamu ambao ameufanya ukakuwa intimate. Kwa hivyo mwili mmoja, ye Bwana Yesu ndiye kichwa, kanisa ndilo mwili. Na ndio maana imeandikwa ya kwamba mume mmoja mke mmoja, mume mmoja mke mmoja. Na narejelea andiko alilolisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kutoka mstari wa 2 hadi wa 10. Inaelezea kwamba kila mwanaume awe na bibi mmoja, kila mwanaume bibi mmoja, kila mwanamke awe na bibi yake.
Unanichanganya kidogo.
Hivyo basi,
Umenichanganya kidogo.
Nimekuchanganya wapi?
Umechukua topic ya huyo, alafu sijui topic yao ni mambo ya kuoa, sijui ikaingiaje mwanakondoo, mwanakondoo akaja, sijui ikaingiaje tena mambo ya Torah. Sasa inamaanisha Yesu alikuja kupinga ile Torati kwa kujifanya yeye kondoo, kwa sababu Torati ilikuwa inasema wachinje kondoo, lakini yeye alikuja akajifanya, sio inamaanisha hakuifuata.
Asante kwa swali lako. Tumesoma ya kwamba alikuja kufulfill, yani kutimiza kile kilichoandikwa katika Torah. Kwa hivyo wacha nimalize tafadhali, niruhusu.
Nini maana ya kutimiza?
Kwa Torah imeandikwa ili watu wasamehewe dhambi, kila mwanadamu atakuja na kondoo amlete pale kwa
Wapi? Imeandikwa wapi?
imeandikwa katika kitabu cha Leviticus,
Walawi ngapi?
Walawi, kidogo niangalie.
Haina shida, mnaweza kuangalia.
Sawa, lakini ndugu yangu anapoendelea kuniangalia, alikuwa akuje, mwanadamu anapotenda dhambi alikuwa akuje na mwanakondoo amlete mbele ya priest, akuje aekelee mikono yake juu ya kichwa chake na akiri dhambi zake, na kisha huyo kondoo auliwe. Hivyo ndivyo imeandikwa. Na kwa hivyo Yesu anakuja anatimiza kile ambacho Torah ilionyesha.
Hiyo si kutimiza, hiyo ni kubadilisha, kwa sababu Torah inasema uende na kondoo. Yesu anakuja anasema mimi ndio kondoo mwenyewe. Alafu kitu ya pili pia, ile kondoo ujue inavuta dhambi za ule mwenye amefanya, ile ikichinjwa, si ndio? Ikishatolewa kafara, ule mwenye amefanya dhambi anasamehewa. Kwa hivyo mimi nikifanya dhambi natoa kondoo kama kafara, Mungu ananisamea makosa yangu. Sasa Yesu alifanya makosa gani ili atolewe yeye kafara?
Yesu yeye mwenyewe si yeye aliyetenda dhambi. Hiyo ni, sijui kama unajua Kiingereza, imagery. Yeye amekuja kama mwanakondoo, si mwanadamu. Sijasema mwanadamu, anakuja kama mwanakondoo. Kwa hivyo kondoo yule, la hasha.
Na kama Biblia inasema amekuja kama mwanadamu, mpe.
Wacha nisome Yohana, ngoja kidogo.
Mpe usikie kwanza, alafu utasoma. Oh, Yohana ngapi?
Yohana 1:23 na 30.
Ah, twende. Alafu nikuonyeshe pia mimi upande mwingine Yesu akisema mimi nimekuja kwa mwanadamu na nimekuja kutafuta wanadamu.
Yohana 1:23.
Twende twende.
Acha nipate vizuri. 1:23 Yohana Mtakatifu namna ilivyoandikwa. 23 inasema hivi.
Tazama.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo.
Sio. Najua sio.
Wakamuuliza, wakamwambia, umeniambia 23 mpaka 30.
Mpe.
Yohana mlango wa kwanza Mstari wa 29.
29 inasema
Mwanakondoo achukuaye dhambi. Twende.
siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Akasema, akasema, achukuaye
Huu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye alikuwa mbele yangu.
Hapo hapo mpe. Nisome yangu sasa.
Soma.
Mpe. 2:5 Timotheo. Contradict hizo mbili uone vile zinagongana.
2:5 Timotheo inasema, kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi
Iseme, Mungu ni mmoja na mediator mwenye kupatanisha
kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu.
Hapana, mwana kondoo.
Mwanadamu.
Nani?
Kristo Yesu.
Mpe. Which is which?
Ndio hii.
Oh, muonyeshe, muonyeshe.
Timotheo ndio hii, Timotheo wa Korinto.
Unajua ni vile tunasoma sana maandiko, sasa huyu mwalimu anasoma from the head.
Angalia, ndio hii baba.
Muonyeshe.
Timotheo 2:5.
Ndio nimeongea kae chini. Ukae chini utaona.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Asante. Nani?
Mwanadamu.
Angalia vizuri nimekwambia.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe.
Koma.
Asante. Nashukuru ya kwamba amesoma jinsi ilivyoandikwa,
Hata mara kwanza alikuwa amesoma vizuri tu.
lakini angeanza mstari ulio kabla ya huo.
Haya, some. Tuone kama itamfanya akuwe mwana-kondoo asiwe mwanadamu.
Nimesoma 5. Anasema tuanze 4 ama tuanze 1 ama tuanze ngapi?
Anza nne, anza nne. Ama anza tatu.
Anasema 3. Acha tuanze 1.
Ikimfanya mwana-kondoo tuwe simama. Tunataka mwanadamu.
Wacha tuanze 1 tu. 2:1 inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu.
Basi nini? Na endelea. Twende vita. Naam. Asante. Naam. Ustahifu, naam.
Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Sawa. Twende. Sawa. Asante. Nini? Aha.
Kwa sababu
Allah, kwani hakuna mwana kondoo huko juu yote?
huko hakuna.
Ah, tuendelee.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, a human being, mwanadamu Kristo Yesu.
Nini? Na nani? Nani? Ati nani? Nani? Mbona mnamchukulia sifa hii?
Soma
Asante sana. Ningependa kueleza kitu kimoja na ili tuelewane.
Eleza. Feel free.
Wakristo, msimamo wetu ni ya kwamba Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu. Hilo hatupingani. Alikuja kama mwanadamu na alikuja kama nabii.
Hata si Waislamu tunaamini the same thing.
Lakini zaidi ya hilo,
Sasa ile ya kuongeza sasa, ile ambayo iko kwa maandiko.
zaidi ya hilo, zaidi ya hilo, inajidhihirisha katika maandiko ya kwamba Bwana Yesu Kristo hakukuja kama mwanadamu tu, bali alikuja kama Mungu Mwenyezi.
Zaidi ya ile yake. Bali inna lillahi, yani yule aliyekuwa ndani ya tumbo wa Mariamu ni nani? Aliyekuwa ndani ya tumbo wa Mariamu kabla ya kuzaliwa.
Soma andiko.
Ngapi ngapi?
Yohana mlango wa kwanza mstari wa
Unajua hapo haijataja Mariamu. Na unajua mimi nakuuliza mambo ya Mariamu, unanieleza mambo ya neno.
Yohana 1:1.
Bado tu nitakurudisha swali the same. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Yote yalifanyika kupitia huyo. Haya, soma.
Alafu ile 1:29 inasema mwana kondoo wa Mungu, maana yake ya uongo kwa sababu huyu ndio Mungu. Inasema hivi
Allah, kumbe kwa yeye Mungu mwenyewe tena kuna mwana kondoo.
wa Mungu.
Kweli by the hapo siko nimeshika hiyo.
Hiyo nayo
Twende sasa. Ameharibu zaidi.
Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno Alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza.
Mpe point. Ushapaliza point. Unajua point uko hapo kwa hiyo neno.
Oh, hajaniambia nisimame, mimi naendelea tu.
Shuka tu, unashuka juu. Haya, tuendelee. Nani alikuwa kwa tumbo ya Mariamu?
Tumboni mwa Mariamu kulikuwa na kijana.
Kijana gani huyo?
Na kijana huyo, kama umenielewa vizuri, na kwa imeandikwa katika Qur'an ya kwamba alizaliwa kupitia nguvu za Mungu.
Haya. Mimi sina shida na hiyo mambo yote. Unajua unanipeleka mbali. Mimi nakuuliza tu.
Asante. Naelezea tu moja baada ya mwingine.
Nataka tu nijue ni nani exact. Huyu alikuwa ni fulani.
Na
Mimi ukiniuliza nitakwambia ni nani. Mimi nataka uniambie hivyo sasa. Mwenye alikuwa kwa tumbo ni fulani.
kijana wa kwanza ambaye alizaliwa na Bikira Mariamu alikuwa Yesu Kristo,
Ambaye ni nani kwako? Unamwamini kama nani?
ambaye namwamini kama Bwana na Mwokozi
Kumbe Bwana na Mwokozi wako alikuwa kwa tumbo ya nani?
ya Mariamu.
Mwezi ngapi?
Miezi 9.
Mwezi 9 Mariamu akiwa amembeba Bwana na Mwokozi wako alikuwa anamwabudu nani? Kwa sababu kwa tumbo.
Kitu moja unafaa uelewe ya kwamba Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu na pia alikuja kama Mungu.
Nieleweshe. Mimi sina shida, ndio maana nikukuuliza Mungu wa Mariamu kwa tumbo ya Mariamu.
Naelezea. Alikuwa 100% Mungu na alikuwa 100% mwanadamu.
Na kwa imani.
Alipokuwa ndani ya tumbo
Hiyo andiko tunaitaka
ya Mariamu, na wakati alipokufa na akazikwa kwa siku 3, hakubadilika kuwa Mungu. Manake wewe na mimi tunakubaliana ya kwamba Mungu hawezi kufa. Ama nikuulize, inawezekana Mungu akafa?
Mungu wapi? Mungu enda ameumba mauti.
Mungu hafi. Asante. Kwa hivyo alipokuwa tumboni mwa Mariamu na alipokuwa amekufa akazikwa, ni mwili wake yeye kama mwanadamu. Kwa maana sisi tunaamini ya kwamba
Ngoja hapo. Kwa hivyo Yesu ako na pati mbili, akiwa hivyo yeye ako na pati mbili. Kuna pati ya mwanadamu na kuna pati ya uungu.
na ndio maana nimesema alikuwa 100% God na alikuwa 100%
Si ndio unasema hivyo?
Hiyo vazi hiyo
human.
Ukinitolea tu hiyo verse nitakuamini. Ukiniprovia tu kwa Biblia kuna mahali imeandikwa Yesu alikuwa 100% mwanadamu, 100% Mungu, mimi niko tayari kukuamini.
100% ni
Sawa, acha nikuelezee.
Waislamu wangapi watamwamini pia? Tunafungua kanisa. Wewe unasemaje?
Asanteni.
Toa hiyo andiko sasa. Basi tu, toa tu iko hapa, sema imeandikwa mahali fulani.
Kabla nifungue basi, wacha nielezee. Hakuna mahali ambapo imeandikwa katika andiko ya kwamba Mungu alikuwa 100% God na alikuwa 100% Mungu.
Basi sasa mbona unaweka kwa akili?
Ngojeni.
Haya.
Nimesema hiyo ni kitu ya kwanza.
Haya.
Lakini jambo la pili, kuna yale mambo tunayoyaelewa ambayo mwanadamu anayafanya ambayo yameandikwa katika andiko ambayo Yesu alifanya. Kwa mfano, alikula, akalala, hizo vitu zote, akawa ameenda akalia, mambo ambayo mwanadamu wa kawaida anafanya. Lakini kuna mambo yasiyo ya kawaida pia ambayo yalifanyika. Kwa mfano, na imeandikwa katika andiko la Biblia na Quran. Nataka mniambie nyinyi kama Waislamu, ni mwanadamu gani mwingine ambaye alizaliwa bila nguvu za mwanadamu, bila nguvu za mwanaume?
Mpe. Qur'ani sura 42 49. Nani kuambia ni nguvu za wanaume ndio zinazalisha wanawake? Hakuna siku nguvu zinazalisha watu. Ngoja nikueleze katika Uislamu vile sisi tunaamini mambo different. Twende vitu.
42 49.
Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. 42 49.
Angalia hapa, tafsiri yake inasema hivi.
Sikiliza hapo maneno.
Angalia, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Katika Uislamu tunaamini ufalme na mfalme wa wafalme ni Mwenyezi Mungu peke yake. Twende.
Anaumba apendavyo.
Hao watu wote unaona hapa duniani ni kazi ya Mwenyezi Mungu anavyowaumba wao apendavyo. Si kwamba ati bibi na bwana wamechukuana wakakaa nao wakazaa watoto kwa uwezo wao na ujanja wao. Kuna bibi na bwana wamekaa na watoto miaka 10 na hawajapata mtoto. Si kwamba hawajui, lakini ni vile Mwenyezi Mungu bado hajapenda au hajataka. Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huwaumba yeye. Sikiza, anaumba vipi sasa?
Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Exactly. Anampa mtakaye mtoto wa kike, mtu ambaye kwamba anaomba Mwenyezi Mungu nipe mtoto, anapewa kike, na mwingine anapewa mtoto wa kiume, kama vile Mariamu anapewa mtoto wa kiume ambaye ni Yesu. Au wengine
Au huwachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja. Na wengine wanamixiwa. Unaona huyu mtu mmoja ako na watoto wa kiume na wa kike, si ujanja wake ama si yeye ndio mbegu yake iko na nguvu, ni Mungu ametaka. Vile Mungu ametaka Mariamu ashike mimba bila mwanaume, hivyo ndo ametaka mwanaume na mwanamke wakiwa pamoja washike mimba wapate mtoto. Na akamuumba Adamu kwa mchanga, hivyo hivyo ndo amemuumba Yesu. Twende vitu.
Inaendelea ikisema, na humfanya tasa,
Wacha nimalize. Kila mtu na mzigo wake.
na humfanya tasa amtakaye.
Na Mwenyezi Mungu ndo anamfanya mtasa amtakaye.
Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi na muweza.
Mpe.
Anayo.
Ngoja nani John Daniel kaa chini kwanza, wewe unajua unatuelewa. Keti tu kidogo, acha nimalize. Yeye akichoka atakupea. Umesikia kwa Uislamu vile tunaamini. Kwa hivyo hao wanadamu wote wamezaliwa kwa uwezo wa Mungu wala si kwa uwezo wa mzazi, kizazi ama uzazi wa wazazi wao.
Ni sawa. Ni sawa, sina shida. Lakini nimeuliza hivi na sidhani mmejibu swali langu. Imeandikwa dhahiri shahiri kwa Quran na pia kwa Biblia, na sisi kwa Biblia imeandikwa alizaliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Imeandikwa kwa Biblia.
Oh, nishakuelewa.
Kwa hivyo ningependa uniambie andiko ama unionyeshe kwa Quran.
By the way, sawa.
Ngoja kidogo nimalize. Unionyeshe kwa Quran mahali imeandikwa either Muhammad ama au nabii wengine wote.
Nabii mwingine ni mfano wa Yesu, si ndio?
Mahali waliandikwa ati kupitia kwa nguvu za Mungu bila nguvu za mwanadamu. Mwanaume yani. Kupitia kwa nguvu za mwanaume,
Akupitia kwa nguvu za Mungu.
kupitia kwa nguvu za Mungu, Nabii Daudi.
Mpe, unachelewa. 3:59 Quran. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun.
Fayakun.
Twende vitu baba.
3:59.
59.
Wacha nimuonyeshe hapa, inaitwa Soto Imran.
Naam.
Al Imran inasema hivi 59.
Iseme. Iangalie vizuri.
Nataka nimuonyeshe kabisa asiseme vitu vyangu.
Unasoma vitu zako.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Ngoja. Rudia.
Hali ya Isa
Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu alipomuumba yeye ni kama alivyomuumba Adam.
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Aje?
Alimuumba kwa udongo,
Aliumba Adamu kutoka kwa udongo,
kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
akamwambia wewe udongo kuwa mwanadamu, udongo kuwa mwanadamu. Mariamu akiwa huko toka ambapo wewe ukiwa bikira kuwa na mtoto, akawa na mtoto. Hali yao ni sawa, mpe.
Anayo.
Sawa.
Sawa. Umeelewa?
Nimeelewa.
Swali lingine?
Lakini niko na sidhani tumesort hiyo kitu.
Endelea. Toa saa lakini.
Sidhani tumesort hiyo kitu.
Mali chini nimekutolea tayari unabii.
Manake kuna Adamu amechukua mfano wa Adamu.
Ya, kwa sababu yeye ameumba.
Hajachukua mfano wa Ibrahim.
Baba Ibrahim alikuwa na baba na mama.
Hajachukua mfano. Manake Adamu ndio alikuwa mwanaume wa kwanza kuumbwa.
Adamu ndo aliumbwa alipoumbwa Yesu.
Sidhani tumemaliza story.
Kwa neno, yani aliambiwa kuwa na huyu aliambiwa kuwa. Ya, wote wawili waliumbwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana sisi Wakristo tunaamini kulikuwa na Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu ambaye ametajwa, aliyeumbwa, na tunaamini kuna Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu.
Ambaye ni nani?
Manake wote waliumbwa.
Imeandikwa wapi? Kuna Adamu wawili.
Imeandikwa kwa Imeandikwa kwa Biblia na nita
Soma. Hiyo ni mpya. Adamu wa pili tena.
Adamu si wa pili ila wa mwisho.
Au Adamu wa mwisho.
Wa mwisho. Manake Adamu wa kwanza ni aliyeumbwa na Mungu na akatenda dhambi katika shamba la Edeni.
Ngoja. Huyu Adamu, sikiza, huyu Adamu si mwanadamu, sawa?
Wacha nimalize. Asante, asante. Wacha nimalize.
Unajua hivyo?
Kuna Adamu wa kwanza ambaye aliumbwa na Mungu na akatenda dhambi katika shamba, na kuna Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo ambaye aliumbwa kupitia nguvu za Mungu, yaani aliumbwa katika tumbo la mama yake kupitia nguvu za Mungu bila nguvu za mwanaume, na yeye hakutenda dhambi. Hilo ni jambo la mwisho.
Kidogo wewe ushanielewesha kitu moja, unajua hapo ukiwa unazungumza kwamba Mariamu aliumbwa ndani ya tumbo la Mariamu kupitia nguvu za nani?
Za Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu ambaye alimuumba nani?
Yesu.
Kwa hivyo kuna Mungu na
Na kuna Yesu Kristo.
kwa hivyo Yesu si nani?
Sikiza, kabla Yesu akuwe mwanadamu,
Sasa vipi? Kama atakuwa kabla ya kuwa mwanadamu alikuwa Mungu, atakuwa ni waungu wangapi? Utajichanganya in all ways ukiamini kwamba Mungu anaweza ingia kwa binadamu.
la hasha, la hasha, sijichanganyi manake, sijichanganyi manake.
Mungu haingii kwa kiumbe chake, tena hakuli kiumbe yake. Haya, ya pili. Hapo umeniambia Adamu wa pili na Adamu wa mwisho ni Yesu. Adamu wa kwanza si mwanadamu. Sawa eh? Kwa sababu yeye ndo Adamu, yeye ndo mtu. Yeye ni mtu, yeye si mwanadamu. Sawa eh? Ndio unaona Adamu yeye anaitwa tu Adamu, lakini wale wengine wanaitwa wanadamu, yaani watoto wa Adamu. Unasikia? Mmoja atakukoach baadaye basi, asikukoach kwa kiwanja saizi. Mwambie coaching ni baadaye. Sasa sikiza kitu moja nikwambie, atajua Kiswahili leo. Si anasema hajui Kiswahili, si unaona anaelewa, kumbe ni kujifanya tu. Huyo mwanadamu wa mwisho ambaye ni Yesu. Yesu ambaye ni mwanadamu wa mwisho. Haya, wa kwanza Adamu, watoto wote ambao walizaliwa baada yake ambao ni kiumbe wote wanaitwa wanadamu.
Wanadamu,
Kwa sababu ni watoto wa nani? Adamu.
Adamu.
Na Adamu ni kiumbe wa kwanza. Sasa huyu mwingine wa mwisho, Adamu wa mwisho ambao unaamini kwa imani yako ni Adamu wa mwisho. Huyu Adamu ni mwanadamu au ni Adamu pia kivyake? Kama ni mwanadamu atakuwa ni yule mtoto yule Adamu mwingine, hakuna haja kujisumbua.
Ili uelewe, wacha tusome andiko. Warumi 5 mstari wa 10.
Hauwezi pata hii belief kama hii inatetewa kwa gospel. Huwa inatetewangwa tu huko kwa barua za Paul, kwa sababu ni imani ya Paul, si imani ya Yesu. Haya, mpe asome hiyo Rumi. Romans ni barua ya Paul. Kwa chocho kwa gospel Yesu hawezi ongea vitu kama hizi. Hauwezi tetea imani yako kwa gospel. Kabisa gospel inapinga imani ambayo Wakristo wanaamini sasa hivi. Kwa sababu ni imani ambayo Yesu hakufundisha. Utaamini aje Mungu alikuwa ndani ya tumbo ya kiumbe wake? Twende, na baada ya jarudi Mariamu alikuwa anaabudu nani? Twende.
5:14, si ndio hiyo? Haya, inasema hivi kitabu cha Warumi.
Naam.
Walakini
Ehe.
mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa.
Ehe. Sawa.
Nayo ndio hiyo hiyo.
Mauti haijaisha ujue.
Nayo iliwatawala hata wao waliofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam.
Twende.
Aliyefanya
Wewe umempatia andiko lingine labda.
mfano wake yeye atakayekuja.
Hiyo. Ni hiyo hiyo. Ngoja, amempea andiko lingine huko cha. Sijui kama ni hiyo. Ni hiyo hiyo.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
Anaitisha mic, anaitisha mic. Anaitisha mic.
Hakuna Adamu wa pili, brother.
Nakwambia jamaa haina shida. Huu usikubali nini ukoche wako, tumia imani yako. Imani yako kivyako. So niambie wewe sasa, according na vile wewe unaamini. Tusiende kwa Adamu wa kwanza, Adamu wa mwisho, Adamu wa pili ama Adamu wa katikati. Yesu yeye mwenyewe kwa imani yako vile unaamini, nusu alikuwa ni mwanadamu na nusu alikuwa ni Mungu. Ni nini hiyo alifanya ambao manabii wengine hawakufanya tukamfanya mpaka akuwa Mungu? Kwa sababu kila kitu ambacho amefanya manabii wengine amefanya. Kama ni kuponyesha vipofu, kuna manabii kabla yake ameponyesha. Kama ni kufufua, kuna manabii wamefufua kwa Biblia. Kama ni kubadilisha maji, Musa alipasua bahari. Kama ni kupoesha Musa, Ibrahimu moto iliambiwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Miujiza yote ambayo Yesu alifanya, anasema sifanyi kwa uwezo wangu, bali nafanya kwa uwezo wa Mungu aliyenituma. Kwa sababu Yesu mwenyewe as yeye personal ana uwezo mpaka apewe na Mungu. Sikiza hebu mpe huyu 11:45 alafu mpe mic.
11
45 kitabu cha Yohana. Nataka akimfufua Lazaro hapo usikie vile anaomba msaada.
Yohana.
Kwa sababu hamfufui kwa uwezo wake.
Yesu hakumfufua Lazaro kwa uwezo wake yeye mwenyewe, aliomba usaidizi wa the most highest. Twende baba.
Acha tuanze 30 na
Anza 39 ama 38. Mimi nataka hapo alipoinua macho yake.
basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake
Basi Yesu alikuwa anaumia sana,
akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye kaburi.
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Sante na jiwe safi, liondoeni.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Sawa.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Akasema ana nini? Kwa nini? Kwa nini? Safi.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia nini? Unaona, Yesu akifanya miujiza anapeleka utukufu wote kwa Mungu. Anaambia mimi sikuambia ukiniamini mimi utauona utukufu wa Mungu. Si utukufu wangu, utukufu wa Mungu. Twende.
Basi waliliondoa lile jiwe.
Basi wakaondoa ile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Bila kumfufua Lazaro, Yesu aliinua kwanza macho juu. Anaomba zile nguvu zije, kwa sababu nguvu za kufanya hiyo kazi si zake. Nguvu za kufanya hizo miujiza si zake kabisa hata kidogo. Yesu anapeleka kuomba msaada. Nguvu inatoka wapi?
akasema, Baba, nakushukuru
Akasema nini? Mungu, mimi nakushukuru sana wewe kwa kuwa wewe Mungu umenisikia nami
kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
wanisikia. Kumbe siku zote Mungu huwa tu anamsikiza Yesu. Si Yesu ndo anaombwa na Mungu, yeye ndo anaomba Mungu, kwa sababu Yesu sio Mungu. So Mungu anamsikiza yeye mtumwa wake. Anamwambia nini? Twende sasa, mtumwa anaomba.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
Lakini ulio kwa ajili ya mkutano huu anaohudhuria anafanya nini?
nalisema haya
Yesu anaongea maneno haya kwa nini?
ili wapate kusadiki ya kwamba
Ili miujiza yote mimi nafanya ili hawa wanadamu wapate kuamini kwamba uliye.
ndiwe uliyenituma.
Kaa chini brother. Au anachukua simu sana. Mpe. Kwa hivyo hizo miujiza na nguvu zingine ambazo unasema ni 100% ambao unamweka divinity, anasema zinasikizwa na zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili inafanya hawa watu si waniamini mimi direct, bali wakuamini wewe kupitia mimi. Na kazi yote alikuwa anafanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye hajawahi ambia watu niabuduni. Kuna andiko Yesu ameambia watu mimi ndo Mungu mniabudu? Ama alikuwa anaambia watu wamwabudu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na ndio Mungu aliyemtuma?
Asante. Asante kwa kuuliza swali hilo. Ningependa kusema mambo mawili na kisha nitauliza swali langu.
Na hii yangu naiacha hivyo.
Manake naona in the interest of time mimi naweza enda.
Hawezi enda, unaenda na vile uko na maneno mzuri hivyo.
Nilikuwa na swali na ningependa kuuliza swali.
Ulize swali.
Lakini kabla niulize swali,
Uliza basi. Ndio tupunguze hii time. Usiende, uliza swali. Kwa sababu ukisema hii maneno utaona nishamaliza kusema ile kitu nilikuwa nataka, acha niende. Lakini ukiuliza swali utakuwa uko na kitu cha kusema bado, kwa hivyo utakaa na sitakupea nafasi. Haya.
swali langu, sisi Wakristo tunaamini ya kwamba na imeandikwa katika Injili ya kwamba Yesu alikufa akazikwa siku tatu katika kaburi, na siku ya tatu imeandikwa ya kwamba katika vitabu vyote vya Injili imeandikwa ya kwamba siku ya tatu alifufuka. Nimepeana tu a case scenario. Waislamu wanasema Biblia ama Injili, wanasema wanaamini Injili, lakini zaidi ya hayo wanasema ya kwamba kitabu cha Wakristo, yani Biblia, ilibadilishwa.
Naam.
Kwa Kiingereza ilikuwa corrupted. So swali langu ni je, nani alicorrupt na ilicorruptiwa lini?
Hasa niko huko implemento.
Asante.
Iko sio? Niletee implemento. Inapelekwa? Naona ni kama ameshajua. Twende wakabayo, alafu mambo ya kufa na kufuka pia inakuja. Nani alicorrupt?
Chukua Wakabayo wa kwanza, moja ni 56 ama ilikuwa ni 54? Andiko za kitambo hizo wewe.
Wamakabayo wa kwanza
1:54, 53 anza.
1:53.
Ama 52 pia inaweza kuwa nzuri.
Angalia hapa kaka, Hii ni kitabu labda Makabayo.
Sikiza hapo. Naam.
Inasema wengi wakajiunga nao.
wengi Safi.
Yaani wao waliokuwa wameiasi sheria.
Sawa.
Wakafanya maovu katika nchi.
wakafanya maovu Naam.
Hata Waisraeli walilazimika wajifiche.
Waisraeli walilazimika wajifiche
katika makimbilio ya siri huko na huko.
Twende mambo.
Siku ya 25 ya
Kislevu.
Ya Kislevu.
Twende.
Mwaka wa 145
mpaka nakupea tarehe na nakupea mwenye aliharibu. Twende maneno.
Waliweka chukizo la uharibifu ya madhabahu na katika mji wa Uyahudi vipande upande walijenga vimadhabahu.
juu na Watu walikuja kujenga vimadhabahu katika ufalme huo sawa wa Israeli. Twende.
Vya miungu.
Vya miungu. Safi.
Wakavikisa uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Naam.
Na vitabu vya sheria.
Na vitabu vya sheria
walivyovipata.
Si unajua kitabu ya sheria ni gani eh? Si unaielewa kitabu ya sheria? Unaitambua? Walipovipata walifanya nini?
Walivirarua vipande vipande,
viliraruliwa vipande vipande,
wakaviteketeza,
wakamaliza wakaviteketeza.
Na
mtu
yeyote aliyepatikana
mtu yeyote aliyepatikana,
inasema mtu yeyote aliyepatikana na kitabu,
mtu akipatikana na kitabu ya sheria au
anafuata, aliyeonekana anaifuata sheria
au alipoonekana anafuata sheria,
alihukumiwa kufa,
ilikuwa ni kifo. Na Torati ni
kama alivyoamuru mfalme.
Mfalme aliamuru, na ilikuwa ni
hivyo ndivyo walivyotenda Waisraeli kwa jeuri.
Ni Waisraeli tena kwa jeuri. Sasa Qur'ani ikija hii habari haikunyamazia, ilieleza. Qur'ani sura ya 11 aya yake ni 110. Twende vitu hapo, walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fi.
Suratu Hud 11.
Alafu ndio maana sasa kwa Biblia upate Torati unapata kumbukumbu la Torati. Ni mambo ambayo wanakumbuka kumbuka. Labda kwa Torati ilikuwa imeandikwa hivi, wanaandika hivi, wanaandika hivyo. Na ndio maana Torah ni English word, si kuna Torati ni Kiswahili, Torah ni English word. Lakini kwa Biblia inatumika Deuteronomy. What is Deuteronomy? Deuteronomy si Torah. Jina Deuteronomy na jina Torah ni two different things. Hata mzungu ananijua, anajua. Twende vitu mzungu mweusi.
11
11 110.
110.
Naam.
Angalia hapa. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na kwa yakini, tulimpa Musa kitabu.
na kwa yakini Mwenyezi Mungu anasema Musa tulimpa kitabu, kitabu cha Musa
lakini zikatiwa hitirafu ndani yake na hao wafuasi wake.
Wafuasi ndio walitia ikhtilafu. Kwa nini?
Kwa uzushi wao.
Kwa uzushi wao walikuwa wanataka kuzua mambo mapya. Wanaona hii sheria ni ngumu, tunataka sheria rahisi. Hii sheria inatusumbua. Mpe.
Anaye.
Asante.
Ala sasa mambo kwa hiyo swali yako ilikuwa na part A ambayo mimi nimekuambia sijaelewa.
Swali yangu lilikuwa kuhusu Injili. Wewe umeguzia Torah. Maccabees iliandikwa kabla ya Yesu akuje. Nimeulizia kuhusu Injili.
5:20 Injili Mathayo. Mambo
5:20 5:20 Mathayo.
Mathayo. Si imeisha hivyo?
Acha nimsomee baba.
Alafu pia nilikuwa nataka ile mambo mengi nilikuwa Yesu ameyafanya lakini hakuweza kuandikwa hapo.
Kwa Yohana.
Naja hapo pia.
Alafu hapa pia Luka alikuwa ni mganga wa kienyeji iko. Ndio mwandishi wa Injili ya tatu.
Twende kwa Injili baba.
Inasema hivi.
Iseme.
Nasema 5:20.
5:20.
5:20, kitabu ni cha Mathayo.
Haki yenu
Haki. Yesu anasema haki yenu nyinyi.
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
Hebu sali nifungue tafadhali.
Anaicheki.
Hiyo macho naangalia na hapa inaonekana ni kama tunaongeza.
Ndio hii sasa 20.
Mwanzo.
Maana nawaambia
Maana Yesu anatuambia ya kwamba haki yenu nyinyi
ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo ambao wanaandikia ile habari kuwaletea,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
abadan. Hata ukisema nafuata, ukijifanya niko hapo, ukiimba kutoka asubuhi mpaka jioni, hamtaingia kabisa. Sasa Yesu hiyo injili yake imekuwaje? Luka 1:1, mwenye ameandika injili atuambie, is it corrupted? Alifikiria mwenyewe ama alipewa ufunuo?
Luka 1:1.
Twende vitu.
Acha tumuonyeshe vitu. Anasema hataki hii.
Msomee wengine.
Anataka tusome hii.
No problem.
Ndani haiko iko kabisa. Inasema hivi.
Si mimi nataka verse yenyewe.
Kabisa mimi nataka kuelewa. Luka 1:1 ndio hii.
Twende sasa. Isome.
Injili kama alivyoandika Luka mtakatifu.
Injili aliandikaje Luka?
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga. Sikiza yeye pia anafanyaje?
kwa taratibu.
Kwa taratibu kutunga, si unajua mambo ya kutunga eh?
Tunga isa.
Kutunga, unajitungia, unaambiwa utunge insha shuleni ama composition. Kwa hivyo watu walikaa kutunga mambo ya Mungu. Sawa eh? Wanatunga kwa akili zao, si wanapewa revelation. Endelea.
Kama kwa kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa kati yetu, kama walivyotuhadithia,
Kama nani?
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona,
Si Mungu, ni watu waliokuwa mashahidi ndio wanawapigia story wao wanaandika. Si kama Mungu alivyotufunulia, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi. Na ndio maana nitakwambia wale mashahidi walihudhuria kwamba walisema Yesu hakufa, na ndio utaniambia alikufa na ugonjwa gani? Kwa sababu hujasema ameuawa, unasema amekufa. Utaniambia ni ugonjwa gani ulimuua. Twende. Sawa?
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Aendelea.
Nimeona vema mimi nami,
Luka anasema nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo,
Luka anasema kwa kuwa mimi pia nimetafuta, nimefanya research yangu kuanzia kitambo.
kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Mambo ya Mungu haifanyiwi research, mambo ya Mungu unafunuliwa. Nabii afanye research ati Mungu hapa anatakaje ampe. Ndio maana hiyo andiko Qur'ani sisi tunaamini kwamba ni kitabu hiyo imekuwa corrupted, na sisi na unaona hivyo kitabu wenyewe.
Anayo
Na sasa kwa sababu hiyo andiko ndio nataka nikuulize ile ulikuwa unaamini mambo ya kufa. Umeelewa kwanza?
Uliza swali lako.
Umeelewa sio?
Sijaelewa swali lako.
Lakini umeelewa andiko. Swali bado sijauliza.
Nimeelewa nini?
Asante. Sasa nauliza hiyo andiko. Nauliza sasa wewe vile unaamini kwamba alikufa, akafa, akakaa kaburini siku tatu, siku ya nne akafufuliwa. Si unaamini hivyo? Na unaamini bila hivyo huwezi ukapata uzima. Yaani wewe Mungu hawezi kupa uzima mpaka Yesu akufe akose uhai. Yesu hawezi kuwa uhai na wewe upate uzima. Lazima Mungu auwe mtoto wake ndio wewe upate eternal life. Yaani Yesu asipodhulumiwa wewe huwezi ukatendewa haki. Ni lazima Yesu apigwe, afungwe ile mamiba, awekwe uchi msalabani ndio upate uzima. Isipofanyika hivyo uzima haitapatikana. Nani alikuambia hivyo? Na je, wale manabii wa kitambo walikuwa wanafanya hivyo ama walikuwa wanafundisha watu wao njia ya uzima wanafuata tu, ama lazima wajisacrifice? Na Mungu wako ni wa upendo ama ni Mungu wa dhuluma? Mbona anadhulumu mwanawe pekee?
Sijui kama nimeelewa swali lako. Swali lako ni ya kwamba iwapo lazima Yesu awe alikufa, manake tunaongelea mambo ambayo yalifanyika.
Okay, wacha nikuwekee hivi. Wacha nirahisishe hii swali. Ili wewe upate uzima wa milele, ni ufuate mafundisho ya Yesu au ni Yesu afe?
Ili nipate uzima wa milele, the historical fact, yani mambo ya historia ambayo yalifanyika lazima yakuwe ukweli, ya kwamba Yesu aliletwa mbele ya Pontius Pilate akahukumiwa, akauliwa kwenye msalaba, akawa siku tatu.
Yes. Hiyo maneno unaongelea unajua bado sitaingia. Mimi niko kuhoji logic kwa sababu kwa hiyo maandiko kuna kitu ambacho inapingana na kwa maandiko kuna kitu inapingana na hiyo vile umesema.
Ni sawa. Na mimi ndio nakubaliana na hiyo logic yako ya kwamba lazima those facts, hayo mambo lazima yakuwe yalitendeka vivyo hivyo.
Yasipotendeka
Iwapo hayakutendeka, manake tunaongelelea history. Iwapo hayakutendeka katika historia, then hakuna Mkristo atakayeokolewa.
Asante sana.
Naam.
Historia ili ijulikane usahihi wake ni ujue kwamba imetoka katika mtu mwaminifu au kitabu aminifu, si ndio?
Naam.
Kwa sababu kuna historia ya Abunuwasi na historia ya Paukwa Pakawa.
Ni kweli.
According to history ambayo wewe una believe, historia ikikuja na statement mbili tofauti, hiyo historia itakuwa ni ukweli ama uongo? Na hii statement inapinga hii.
Inawezekana ya kwamba tuliona mambo mawili.
Tofauti.
Huyu aliona na mimi nikaona. Yeye si tofauti.
Mimi nasema tofauti.
Si tofauti.
Kwa hivyo ikija tofauti inakataliwa. Lakini ikija hata kama wamepishana kidogo lakini ni same statement inakubalika. Kwa sababu watu wana fikra tofauti ama maandishi tofauti.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini huyu aseme hivi na huyu aseme hivyo, hapo itakuwa hiyo story ni nini?
Ni uongo.
Ni uongo. According to history vile una believe, Yesu alikufa akiwekwa msalabani ama aliwekwa msalabani kwanza ndo akufia hapo msalabani? Namaanisha alipokuwa msalabani alikuwa hai ama alipokuwa msalabani alikuwa maiti tayari?
Alipokuwa msalabani akitundikwa alikuwa hai.
Asante. Hiyo ni according to history vile umefundishwa. Mimi nimepata historia nyingine inasema different thing na vile unaamini, na iko kwa Biblia, kwa Bible. Inasema kwamba Yesu akiwa msalabani alikuwa na uhai hata kidogo. Utaamini hiyo?
Wacha asome.
Akisoma utaamini? Unajua mimi nataka kwanza tumalizane twende tu. Isiye tunasoma alafu tena unanitafutia design nyingine ya kugeuza. Ukisoma utaamini?
Akisoma na ikuwe ya kwamba ni dhahiri.
Wazi kabisa.
Wazi kabisa. Nitaamini.
Na utajua kwamba hii mambo ya Yesu kufa, hiyo historia ni ya uongo.
Ni ya uongo.
Haya, mpea sasa. Twende mambo.
10:38.
Matendo ya Mitume.
Ndio tumwanzie ndio aelewe zaidi.
Apate ushuhuda yeye pia.
Inasema habari za Yesu.
Habari za Yesu huyo wa Nazareti.
Wa Nazareti.
Nini ilitokea?
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Asante.
39.
Naam.
Nasi tu mashahidi ya mambo yote.
Nasi Sisi tulikuwa mashahidi wa kila kitu. Wote wanasoma historia, hao waliona, walikuwa mashahidi. Endelea.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
Walimuona Yesu kila kitu anafanya katika nchi ya Wayahudi
na katika Yerusalemu,
na waliona mambo yote ambayo Yesu alikuwa anafanya katika Yerusalemu na kifo chake pia waliona kwa madai yao. Endelea.
Ambaye
Ambao huyu Yesu ati nini?
walimuua, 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 wakamtundika mtini.
Ati nini? Alafu Mpe.
Walimuua wakamtundika mtini.
Pole pole, dozi haijafika kwako.
Wacha kwanza tumalizane na
Sindano, tulia. Dozi haijafika kwako, dozi haijafika kwako. Acha dozi iko kwa huyu. Mbona unakuwa na pressure hivi? Wewe nimekwambia kama umechoka kiti iko, maji iko. Nimesoma Biblia, si ni Biblia? Ngoja hii nataka kila mtu ajisomee. Mimi nimesoma, ngoja kabla hujasoma hiyo. Hiyo ambayo iko kwa meza, kwani si Biblia? Ama imeandikwa na Waislamu hii? Hebu onyesha hiyo Biblia.
Haya basi. Amesoma a record. Amesoma a record.
Hebu soma hii Biblia nyingine ya Kizungu. Labda ya Kizungu iko na Roho Mtakatifu kuliko ya Kiswahili. Ama ya Kiswahili labda iliongezwa kitu.
Nasoma 29.
Sisi na tisa.
Sisi ni 39.
39.
Huyo alikuwa anasoma 29.
39 Matendo ya Mitume mlango wa 10.
Twende.
We are witnesses of everything he did in the country of the Jews and in Jerusalem. They killed him by hanging him on a tree.
By
By. See, they first killed him and then hung him on a tree. No. They killed him by.
Kwa hivyo Biblia zinaonana.
Which is which sasa? Which is true? Ya Kiswahili ama ya Kizungu?
Sasa
Unaona imani yako vile imegongana? Ili sasa hebu niambie, labda ya hawa Waswahili walipewa maneno ya Mungu kimakosa, wazungu ndo wanajua vizuri, ama hii Biblia ya Kiswahili haina Roho Mtakatifu?
Okay, kitu ya kwanza acha tukubaliane ya kwamba hii ni tafsiri moja na hii ni tafsiri nyingine, si ni kweli?
Hii tafsiri maana yake gani imekosea na gani iko right? Kwa sababu haisemi same thing.
Lakini kabla hiyo, wacha kwanza tuachane na mambo ya tafsiri. Because ngoja.
Wewe hapo ndo point yetu. Tunaacha aje point, main point yetu.
Because hiyo ni distraction.
Si distraction.
Uliniambia ya kwamba unaweza nionyesha a verse Yenye inasema mambo mawili tofauti.
Yeah.
Yaani kuna eyewitnesses wawili waliona the same thing wakarecord different thing.
Rudia sasa hiyo Kiswahili alafu nimsomee eyewitness mwingine.
Achana na hiyo Kiswahili. Acha asome ingine.
We, hii ni tofauti tena. The slew and then hang. Hii tena ingine tofauti.
Aya, ingine ni tofauti. Another Bible. With different translations.
Unajua huyu
Haya.
ndio hii, angalia.
Sasa gani ndio gani? Kwani nyinyi mpaka mbadilishiwe hivi ndio muonyeshe mpigwe kadabla?
Hii ni ya Kizungu tena imeandikwa vizuri na nini?
39.
And we are the witnesses of all things which he did both in the land of the Jews and in Jerusalem, whom they slew and hung on a tree.
Oh. They walim and so unaona? Kwa hivyo they slew first, slew and hung.
Who slew and angalia, and
Mpe.
Hang.
who they slew and hung on a tree.
Hang.
Kwanza wakaua wakanini.
Ngoja usikie, ngoja usikie sasa tafsiri.
Soma wewe mwenyewe, ndio sio mimi nimeandika.
Ni asante sana. Shukran. Nimeshukuru.
Iko sawa?
Inasemekana ni sawa.
Gani iko sawa?
Amesoma ya Kiswahili imeandikwa walimuua kisha wakamweka skatai.
Ndio. Na
Amesoma hii imeandikwa they slew him and zote pamoja.
walimuua na wakamsulubia, ndio hivyo.
Imesema they slew him and hung him on a tree. Hata ni sawa,
Na hiyo end si ni na.
Nini litangulia?
sina shida nayo hiyo.
Ni slew ama ni hang?
Nini gani litangulia?
Katika vitabu kuna vitabu vinne vya Injili. Kuna vitabu vinne vya Injili. Ningependa kwa kitabu cha Injili unionyeshe mahali imeandikwa walimuua kwanza kisha wakamweka
Kwa hivyo hiyo ni uongo.
Oh, kwa yani nikuonyeshe ile inapinga hii.
kwa Injili.
Sasa nitakutoleaje contradiction mimi kwa kitabu yako na wewe ndio unaamini hivyo?
Kwa manake hakuna ama nikusomee.
Si ukinisomea utamaanisha iko ile imepinga hii. Hii inasema aliuawa kwanza ndo akasulubiwa.
Na mimi nimekutolea tafsiri ambayo inaonyeshana walimuua kwa kumweka.
Sasa tuamini tafsiri gani kwanza? Hebu tangazia, unajua kuna kamera hapa hapo inaonekana. Hebu sema translation ya King James
Sawa.
Hiyo anasoma ni gani?
Version ya Kiswahili ni mbaya, imekosea. Hebu Wakristo wasifuate.
Na ya kizungu. Hata hii ni King James ya kizungu.
Hata ya Kizungu pia ni King James.
King James version.
Sema haifai.
Mimi sina authority ya
Good. Hauna authority kwa sababu si maneno yako.
manake si mimi nilitranslate. Na sijasoma the Greek.
Sasa uko na amri gani ya kupinga?
Sijasoma the Greek, lakini nimetoa a version yenye inasema
Hauwezi pinga.
Hiyo ni ya simu, hata ijulikani ni
inapinga kile ambacho umesema.
Hiyo version ni gani?
version gani?
Unajua haijulikani version ni gani? Haijulikani, unknown.
The New International Version. Lakini
The New International na King James sasa gani ndio ya kwanza?
umesema ya kwamba utatoa verse nyingine ambayo inaleta contradiction.
Ambayo inasema akiwa huko tena msalabani anaongea. Ndio niambie kama maiti anaongea. Mpe hiyo verse anaijua.
Ni gani?
Eloi Eloi lama sabaktani.
Sababu
Mpe mic.
27:45.
Mpe mic. Hiyo maneno kwani ngoja nataka to save time, nataka kumpatia mic. Hiyo maneno to save time. Eloi Eloi lama sabaktani. Unaamini Yesu alisema akiwa wapi?
alikuwa msalabani.
Kwani maiti inaongea?
Mimi msimamo wangu ni ya kwamba wale ambao walimshika wakamdhulumu, lakini akiwa uhai.
Msimamo wake lakini
Manake alikuwa msalabani ndipo
Msimamo wako ni tofauti na Bible.
la hasha.
Mpe. 10:39, sikiza msimamo wa Bible.
10:39.
Matendo ya Mitume. Yaani ukiamini hivi lazima unapinga ile. Ukibelieve ile unapinga hii. Alafu nampatia huyu gentleman hapa. Tuongee kidogo. Salim unasemaje talamba?
Mlambe kabisa kizungu akina nini kimekuja na wazungu
huyu
Twende.
tunakielewa tu.
mwalimu bwana.
Inasema hivi.
Tutaongea Kiingereza.
Alafu huyu ananifurahisha, anasema hii ya Matendo ya Mitume hii labda kidogo sio nzuri.
Nasema
Inasema 10:38 39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye tena imeenda vizuri, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Nasi na ambaye
Tena iko vizuri.
sasa nakuuliza, maiti anaongea? Walimuua wakamtundika. Maiti anaongea, aliyeuawa anaongea.
Alafu ajabu
Walimuua wakamtundika. Cha ajabu
Biblia mbili zinakubaliana hivyo, yake ya simu ndio haikubaliani.
hivyo.
Unajua ya simu una update kila wakati.
Ndio mushkila ya mabasho hizo.
Nakuuliza hivi, wewe unaamini kwa maana imeandikwa hapa ya kwamba aliuliwa na okay, wacha nichukue hiyo version. Aliuliwa kisha akasulubiwa.
Akasulubiwa.
Unaamini ya kwamba aliuliwa?
Hivyo kwanza aliuliwa ndo akasulubiwa?
Naam.
Kwa sababu Yesu katika mambo ambayo kwamba imeelezwa na historia ndani ya Qur'ani Hatauliwa na watu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atamuua, atatimiza muda wake yeye mwenyewe. Si maadui watakuja wampige, wamweke juu ya nguo. Ni yeye time yake ifike, vile Ibrahimu alikufa, vile Musa alikufa, peke yao, siku yao, time yao imefika, wamechukuliwa, sio kwa kudhulumiwa na mtu mwingine. Tena pia Yesu ni katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu, katika manabii wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Kiaje Ali aseme Mungu, Mungu, mbona umeniacha? Mungu anaacha nabii wake, anamtenga. Ya tatu, je, mambo ya msalaba kwa Yesu ilikuwa ni surprise ama alikuwa anajua? Kama alikuwa anajua anakuja kufa, mbona anaomba Mungu amwepushe na kikombe? Anaambia niepushie na kikombe hili, si kama nitakavyo bali utakavyo wewe. Na kama Yesu ana mpango wa kufa na kufa kwake ndio kuokolewa sisi, wewe ukimkosea mwanadamu anakusamehe tu, anakuambia enda, ama lazima uwe mtoto wake? Shamaliza.
Chukua huyu mwingine.
Ama umpe huyu mwingine sasa.
Huyu mwingine ndio na maneno kweli.
Yaani unaulizwa hivi, huyu mtoto ni wangu, huyu amenikosea, huyu mwenye amekosea ndio nimsamehe, lazima niue huyu mtoto akufe ndio nisamehe huyu. Does that make any logic?
Yani wanadamu sisi tumefanya dhambi. Wanadamu wote wamefanya dhambi, hatuwezi samehewa tu mpaka lazima mtu mmoja innocent auawe.
Yaani huwezi kumsamehe.
Wacha nieleze logic. Purely logic. So naelezea swali ambalo ameniuliza, but nalieleza logically, logically speaking. Mimi ni baba. Mtoto wangu ameenda akatenda.
Kuna watoto wawili.
Amekosea.
Mmoja amekosea.
Mtoto wangu ameenda akakosea.
Naam.
Si ni kweli?
Utaua huyo mwingine hana dhambi.
Watoto hao wawili wamekosana. Si ni kweli?
Pia
Na anastahili labda huyu mmoja ameua huyu mwingine.
Sio hivyo.
sio hivyo.
Wote wako hai, lakini mmoja amefanya makosa.
Mmoja ndiye amefanya makosa,
Na tena amekosea baba.
utaua
Anaambia baba, mimi nimekukosea bana.
usamehe.
Nimekufanyia makosa. Wewe unaambia ili mimi nikusamehe, kuja wewe mtoto innocent, muue huyu.
Lazima niue huyo hivyo.
Na uwa huyu ndio huyu akuwe free. Mungu hana uwezo wa kusamehe bila kuua.
Tofauti ni ya kwamba Yesu while ni mwana wa Mungu, ye pia kulingana na Biblia, while Yesu ni mwana wa Mungu, ye ni Mungu. Naelezea logic.
Ngoja tusiende huko mbali, tuko hapo hivi kwa mtoto nini mbali.
Kabla nipatie mwenzangu mic.
Wewe unazidi kuchanganya zaidi.
Naelezea logic, purely logic.
Logic hiyo sasa.
So Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kisha pia ni Mungu mwenyewe.
Logic si kwa Bible sasa.
Naelezea logic. Logic ambayo imeandikwa kwa Biblia.
Wewe unaamini
Mungu aliua Mungu mwingine ndio watu wasamehewe.
Sasa Mungu amesema ya kwamba adhabu ya kila dhambi ni mauti. Adhabu ya kila dhambi ni mauti.
kwa yule aliyetenda, si kwa mwingine.
Kwa yule ambaye ametenda, ni kweli.
Baba abebi dhambi ya mwana, mwana abebi dhambi ya baba.
Exactly. Adhabu ya dhambi ni mauti.
Kabisa. Na Yesu hakuwa na dhambi, mbona abebe dhambi zetu?
Na Yesu ako na dhambi. Kila mwanadamu, sisi sote ambao tuko hapa tumetenda dhambi. Na hiyo dhambi tumetenda tukikosea mwenzetu, lakini Mungu amesema adhabu ya kila dhambi ni mauti. Na kwa hivyo sisi wote tunastahili mauti. Lakini Biblia inaelezea kwamba Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi zake. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya wale.
Kwa nini sasa? Ndio unajua mtu akifa kwa dhambi zake inaeleweka. Kwa nini afe kwa dhambi ya watu wengine na yeye ni innocent?
Na ndio maana imeandikwa katika Yohana ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu hatapata mauti, bali atapata uzima wa milele, kwa maana alikufa kwa dhambi za kila mwanadamu.
Innocent. Ukimwamini Yesu si lazima uamini alikufa. Unaweza ukaamini mafundisho, ukaamini Injili na ukafuata teachings. Na si lazima useme alikufa akasulubiwa ndio mimi niokolewe. Sikiza, ukiamini hivyo Yesu anasema uko kwa dhambi zako. 8:21 Yohana.
8:21 Yohana.
Inasemaje?
Yaani huyu anasema Mungu aliua Mungu mwenzake wasamehe binadamu.
Hawa wanadamu wamesumbuana, lakini leo 8:21.
Subhanallah. 8:21. Angalia hapa baba. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Basi nafanya nini? Nanyi Yesu anawaambia nyinyi
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
mpe. Nani wanasema mtakufa kwa dhambi? Ala, mbona umekataa maji?
Ndio hii anasema si hakuna andiko. Ndio hii, angalia.
Muonyeshe hapo ili tuone.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nawaambia nini? Mimi naondoka, nanyi mtakufa kwa dhambi. Mpe.
Mtakufa katika dhambi yenu.
Nani anachukua dhambi na nani huwa anasema kila mtu atabeba yake?
Mpe huyu mwingine.
Imekuwa mama hiki
Mic imeshazima hapo. Tosha. Lakini ameelewa wama alaina illa albalaghul mubin. Haya, how are you my friend?
Mimi, my name is Kevin.
Nikumbushe jina kwanza. Oh, Kevin.
My name is Kevin.
Okay.
Now, I want every,
Christian or Muslim?
just let me.
I want you to introduce yourself first. Are you Muslim?
My name is Kevin.
Are you Muslim? Are you Christian?
I'm a Christian.
Which church are you going to? Is it Saturday Christian or Sunday Christian?
I'm a Christian. I go to church on Sunday.
On Sunday, okay.
Okay.
Go on.
I want every Muslim and every Christian to read scholarly materials. Don't just read it. Don't read just, usikuwa unasoma tu. Just read every extra biblical or extra Quranic material. I want you to do your own research.
What is that extra?
Relax, relax, relax.
What do you mean by extra Quranic?
Read.
Explain more.
I'm explaining like you the way you have the hadith. Read the hadith and read the history. Read history, know your Quran, know your prophet, and know those dates.
But you don't have hadith.
Now, I have a question.
You don't have hadith. What will you read?
Relax.
Bring the question.
We have some extra.
Okay. Ask your question.
I have a question.
What are your question?
According to historians, I want you to prove and produce. I want you to prove that there is a Quran from the death of Muhammad, that is 632 AD, no, 632 AD to 732 AD, that is 100 years. That there is a Quran, a full Quran that has 114 surahs, a manuscript that has 114 surahs, and tell me where it is in the prove. I want you to prove.
Give him the mic.
Okay.
26 193.
No, I want. Okay, I want from historians, because I read the Bible from historians.
Yeye anasema
Our faith is not based in history, my friend.
Okay.
Our faith is based in Quran and Sunnah and Hadith.
Why does God? Okay.
Read that verse so that I can tell him how was that Quran was existing. Twende vitu.
alafu anaongea Kizungu inafika mwisho. Afadhali apige tu Kiswahili ndio hivyo aeleweke vizuri.
Wakiongea Kiswahili ataambua ana Roho Mtakatifu.
Oh.
Lazima ongee Kizungu ndo kidogo aogope.
So you must talk English so that people can believe you have Holy Spirit.
Yeah, if you don't take English, they will say this man is a cheater. He's not man of God. He's not man of God.
Don't interfere with Holy Spirit.
Twende vitu baba.
26
192.
192.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin.
192, eh?
Anza twende, anza 91 200 200 100 ni 100, sorry.
100 190.
191.
192 inasema, na bila shaka hii Qur'ani
Iseme hii Qur'ani
ni uteremsho wa Mola walimwengu wote, wa Mola wa walimwengu wote.
ni uteremsho. Elewa kwanza, Qur'ani si kitabu. Tunaenda polepole, sawa? Ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Endelea.
Amemteremshia
Amemteremshia uteremsho huu haya
haya muhuisha sheria mwaminifu Jibril
Twende, iliteremshwa wapi?
Juu ya moyo wako.
Ya Quran was not revealed on papers. It was revealed on heart of the prophet. Twende mambo sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya moyo wako
Hii Qur'an inateremsha juu ya moyo wa mtume ili huyu mtume
uwe miongoni mwa waonyaji,
ili awe miongoni mwa waonyaji. Kwa hivyo hata mtume akiondoka akishaonya na ile Qur'an, Qur'an inabaki kwa vifua vyetu. Na ndio maana kuna watoto wadogo hapa wamememorize Quran, but you can't find even one Christian who memorized Bible. Wait, bado andiko haijaisha, dozi inaendelea kuingia. Kuja hapa. Kazi leo ipo. Wewe unakuja kuchezea, unafikira Qur'an kitabu ya mchezo? Huyu hapa hivi ni mtoto hajafikisha miaka 10 bado, lakini anajua Qur'ani kwa kitu, kwa moyo wake.
Uphead.
Iko kwa moyo wake na anaisoma off-head. So Qur'ani haitegemei hizo papers. Uniambie tangu fulani na fulani, where is those papers? Inaweza kuwa kuna hata pepa moja na Qur'ani iko, watu wanasali. Watu wote Duniani wakichoma Qur'ani leo dunia nzima waseme tuweke Qur'ani, Waislamu tutaenda msikitini na tutasali kama kawaida, kwa sababu see, we don't depend on papers. Sikiza Qur'ani iko wapi? Suratul Fatiha mwanangu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Amin.
Mashaallah. Ukinisomea hivyo tu often Matthew 1:1 mtabelieve hiyo ni hata ona.
I can't, let me choose my own. I have memorized a full session.
Soma hiyo andiko zamani.
Wacha tumalizie kwa mpole. Anaambiwa na mwenzake usije ukatulete hivi hivi.
Anasema anachagua yake.
Anachagua yake ile.
Well, Qur'ani we memorize it all. We don't choose. We memorize it all. Twende maliza.
Inaendelea ikisema kwa lugha ya Kiarabu wasiwazi fasihi.
Tena wazi wazi fasihi safi.
Na hayo yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Haya, mpe sasa.
Anayo
So the Quran was existing on that time, but it is in the hearts of Sahabas and the hearts of Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Thank you so much.
And after Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Quran was taught to the Tabi'ins, and Tabi'ins memorized it.
Okay. Can I ask you a question? Just no, I just a question, a small question.
Okay, the last one.
Can you describe for me Mecca, the town Mecca, using the Quran?
Yeah.
Just kindly give me just, ndio tumalize kitu haraka.
Mpe.
Just give me the point.
Sio hizo ndio nataka kushika vizuri. Haraka haraka mfikie 93, 393 alafu mpatie.
ama Qur'ani 3:93
193 ama ni 193, 93. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi fi Bakkata mubarakatan wa hudan lil alamin.
96 3 96.
96.
Acha nimuonyeshe vizuri, na kuna mbili pia, kwa nyingi tu.
Na kuna description tunataka yao mahali tu peke yake.
Inasema hivi: kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka,
Kwa yakini ya nini? Kufanyia nini? Ni gani? Endelea sasa, Maka kuna nini? Muonyeshe, describe hizo mara kidogo.
iliyoko Maka
Aliingia ndani ya huko kuna baraka na kuna guidance
yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
kwa tena kwa ajili ya watu wote, si wa Afrika si wa Arabu peke yake, mpaka wazungu. Ndani ya Maka na haram, ukiingia haram huko
Humo mna ishara, maanake signs.
there is signs of
Mna ishara zilizo wazi kuonyesha utukufu wake na ukongwe wa ile nyumba na ukongwe wake.
ya maliza kunini Mwenyezi Mungu. Endelea, maliza baba, nataka
Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu,
makamu Ibrahim, twende
na anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama.
mpe. Ndio hiyo sasa ile nilikuwa nataka ya salama, amani.
Anayo.
Imeisha sasa.
Now, you are agreeing with the Quran that Abraham was in Mecca, in Arabia, isn't it?
Yes. Yeah. Yeah.
Now, history, not the Bible, not only the Bible, but history. History proves that Abraham was in the land of Ur.
Which history?
Ur, okay, history, the extra biblical material.
Okay, there is adhan there. We are called to pray. We are now going to mosque.
Okay, kindly, just kindly,
Will you come tomorrow so we can start this topic fresh?
wait. What I'm trying to say is that Abraham